Lengo kuu kuwaita ili tuweze kupata fursa ya kuwakaribisha wanahisa wetu, wanahisa wapatao 7,000 katika mkutano mkuu wa mwaka wa 18 ambao unatarajia kufanyika tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2020 saa 4 asubuhi. Mkutano huu utakuwa ni mkutano wa kihistoria kwa sababu kwa mara ya kwanza kutokana na janga lililoikumba dunia, Afrika na Tanzania la COVID-19, mkutano huu unafanyika kwa njia ya mtandao. Vile vile wa kihistoria kwa sababu sasa ndio katikati ya mkakati ambao benki kupitia bodi ya wakurugenzi na management na kuidhinishwa na wanahisa wenyewe ilitengeneza mkakati wa miaka 5. Kwa hiyo kipindi hiki sasa wanahisa watapata fursa ya kutathmini mwenendo mzima wa utekelezaji wa huo mkakati wa miaka 5. Labda tuongelee kidogo huu mkakati wa miaka 5. Mkakati wa miaka 5 uliojiwekea ambao ulilenga kuanza mwaka 2018 mpaka 2022. Lakini huu mkakati ulikuwa na hatua tatu madhubuti. Hatua ya kwanza ilikuwa inalenga kutoka kwenye hasara na kuingia kwenye faida, na hatua ya pili ililenga katika kujiimarisha zaidi kama benki, na hatua ya tatu ililenga katika ukuaji na upanuzi wa benki. Kwa hiyo sasa ni fursa ya kuweza kutathmini, kwa sababu miaka miwili sasa imepita. Tukiongelea katika hatua ya kwanza ambayo niliposema ililenga katika kutoka kwenye hasara kuja kwenye faida. Hatua hii tuliweza kumalizika mwaka 2018 kwa kupata faida kabla ya kodi ya shilingi bilioni 1.6 kutoka hasara tuliyopata ya 6.5 mwaka 2017. Hatua ya pili ambayo na yenyewe imemalizika mwaka jana 2019. Hatua hii ambayo ililenga kuimarisha zaidi benki imekuwa na mafanikio makubwa ambayo nitayataja hapa sasa hivi. Mafanikio ya kwanza ilikuwa ni kuendeleza kupata faida, ambapo faida ilikuwa kutoka bilioni 1.6 tuliyopata mwaka 2018 mpaka bilioni 2.1 tuliofunga nayo mwaka 2019. Na hii maana yake ni kwamba thamani ya uwekezaji ya wanahisa iliweza kuongezeka kulingana na ukuaji na upataji wa hii faida. Na vile vile maana yake ni kwamba sasa imetoa fursa kwa wanahisa tukikutana hiyo Jumamosi kuweza kujadili mapendekezo yatakayotolewa na bodi ya wakurugenzi ya kutoa gawio. Kwa hiyo tunawakaribisha wanahisa waje kujadili na kuamua gawio ambalo tunaweza kutoa kulingana na kanuni zilizopo. Vile vile mafanikio mengine ambayo tumeona katika hiyo hatua ni kuongezeka kwa ukwasi wa benki kwa maana ya liquidity, ambapo tumeona amana za benki zimeongezeka kwa kutoka bilioni 75 mwaka 2018 mpaka bilioni 85 mwaka jana, ambao ni ukuaji wa asilimia 14. Na hii ina maana kubwa sana Ina maana kwamba uwezo wa benki kulipa madeni yanapoiva na pale ambapo inapohitajika umeongezeka kwa mkubwa, na vile vile inaonyesha kwamba imani ya wateja wetu, imani ya wadau wetu wa maendeleo ni kubwa sana katika benki yetu ya DCB.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.